Nasema kwa uchungu mkubwa, mimi nimeshinda kwa kishindo, sio kwa kuiba kura.
Mbunge wa jimbo la Makambako mkoani Iringa nchini Tanzania Bwana Deo Kasenyenda Sanga amesema Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuiba kura kama ambavyo wengine wanasema, bali chama hicho kimekuwa kikishinda kihalali kutokana na mambo wanayoyafanya kwa wananchi katika maendeleo. Kasenyenda ambaye ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi ameyasema hayo leo wakati akichangia hoja katika Wizara ya TAMISEMI na kubainisha kuwa wabunge wote waliopo bungeni pamoja na rais aliyopo madarakani ameshinda na si kwa kuiba kura.
CCM katika kipindi kinachofika cha uchaguzi, CCM tunaiba kura. Nadhani wote mlilisikia hili. Sasa Mheshimiwa Spika, nasema kwa uchungu mkubwa, mimi nimeshinda kwa kishindo, sio kwa kuiba kura. Na waheshimiwa wabunge wote hapa wameshinda kwa kishindo, sio kwa kuiba kura. Rais alishinda kwa kishindo, sio kwa kuiba kura. Huyu aliyezungumza maneno haya anataka kutugombanisha na wananchi. Tumeshinda, na ndio maana hata jimbo la Sumbawanga tumeshindwa, ameshinda Chadema. Ikasi ameshinda Chadema. Kwa hiyo kuelezea jamii kwamba CCM wanaiba kura si kweli. Tunashinda kwa kishindo, watu wanakubali kwa sababu ya haya yanayotekelezwa.
Katika hatua nyingine, mbunge huyo amekemea watu wanaotumia mitandao kusema kuwa Rais Samia anafanya maamuzi kwa kuongozwa na aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na kwamba watu hao wanapotosha taifa.
Ukienda kwenye mitandao watu wameelezea jambo ambalo unashangaa. Wanasema unaona mama sasa anaongozwa na Kikwete. Hivi ni kweli? Kwani Kikwete hakufanya kazi nzuri katika nchi hii? Kikwete hakufanya kazi nzuri katika nchi hii? Awamu ya nne Kikwete ndio watu wasema fedha zimejaa kwa wananchi. Hakufanya Kikwete? Kwani Kikwete ana matatizo gani? Tumwache apumzike vizuri kule Mzoro. Tuache habari za kwenye mitandao, tuache mama afanye kazi ya kuwaletea Watanzania maendeleo.
Hoja hiyo ikamuibua mbunge asiye na chama Halima Mdee ambaye alitaka bunge hilo lijadili hoja ya msingi ambayo ni ya Wizara ya TAMISEMI na si kujadili mwenendo wa uchaguzi au rais.
Bila kuathiri masharti ya ibara ya 100 ya Katiba yanayolinda na kuhifadhi uhuru wa mawazo na majadiliano katika bunge, mbunge hatazungumza jambo ambalo haliko kwenye mjadala. Mheshimiwa Spika, tunajadili Wizara ya TAMISEMI. Kwanza kufungua haya maneno ya uchaguzi na mwenendo wa rais, nadhani tunaweza tukajikuta tunajitoa kwenye mjadala. Sababu wedha alishinda yeye ama hakushinda yeye, anajua yeye na jimbo lake. Kila mbunge ana historia yake na tume ya uchaguzi ina majibu yake ya ukweli ama sio ya kweli. Hali kadhalika wedha Kikwete anamsaidia rais ama la, hiyo sio ajenda hapa. Kwa mimi nilikuwa nashauri mheshimiwa, ni busara tukajikita kwenye mjadala wa TAMISEMI, azungumzie maeneo yake na maeneo mapana yote yanayohusiana nayo. Nisema hilo ili kutoka nje kidogo ya mjadala na kulielekeza bunge lako liende kwenye mstari.
Hata hivyo, Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson akasimama na kutolea ufafanuzi kuhusu jambo hilo.
Waheshimiwa wabunge, wakati Mheshimiwa Deo Sanga akichangia, alianza kwa kuzungumza kazi nzuri ambayo imefanywa na TAMISEMI. Na katika kuelezea kazi hiyo nzuri akaunganisha hoja yake ya kuashiria kwamba uchaguzi unapofanyika watu wanakuwa wameziona kazi nzuri zinazofanyika katika maeneo yao.
Kwa muktadha huo, kwa sababu limezungumzwa hapa jambo linalohusu mambo yasiyoruhusiwa bungeni, mchango wa Mheshimiwa Deo Sanga kwa namna yeye alivyoipanga hoja yake, ameihusisha uchaguzi na yale yanayofanyika. Kwa hivyo mchango wake uko sawa sawa.
Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.